Frenk Ngailo, kijana aliyezaliwa katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa akiwa na changamoto ya ulemavu, lakini licha ya kuwa na ulemavu, Mungu alimtunuku kipaji ambacho kilifichwa na kuibuliwa na EM Online TV machoni mwa wanaludewa Tanzania na hatimaye dunia kwa ujumla. Licha ya kuzaliwa na ulemavu, Frenk Ngailo alikuwa na kipaji cha kucheza mpira. Licha ya zama zake watu wenye ulemavu kutopewa kipaumbele, lakini Mungu si athumani, kwa wakati wake nyota yake iling'ara. Kivipi basi? EM Online TV ni miongoni mwa vyombo vya habari mtandaoni pekee vinavyopatikana wilayani Ludewa, chenye lengo la kuibua vipaji, changamoto na hata kutafuta fursa zinazopatikana na kuwasaidia vijana ambao hawazioni fursa hizo. Frenk Ngailo ni moja chachu na kipaji kilichoibuliwa na EM Online TV huko wilayani Ludewa, kipindi kijana Ngailo akiwa kizani kujua kipaji chake kitang'ara wapi, na baada ya EM Online kumtangaza kijana huyu ndipo safari ya maisha yake kisoka ilipoanzia.
Online TV ni channel ambayo imeundwa na wazao kutoka Ludewa ambayo wameona kwamba kupitia hiyo watavumbua vipaji vya watu na fursa nyingi ambazo zinapatikana wilayani kwetu. Kwa mfano, walinivumbua mimi ambaye nilikuwa nyumbani kule, kwa hiyo wakaona nina kipaji wakanitangaza, hatimaye nikafika mbali, na kutokana hapo nilipofika na saizi naanza kuona sasa mpira ni maisha kwangu. Vile vile hii Online TV inajihusisha na masuala ya kuonyesha watu fursa mbalimbali, ukizingatia kwamba ni wazawa, kwa hiyo wanajua fursa ambazo ziko sehemu husika. Kwa hiyo wamejizatiti kwenye kuonyesha fursa, kuvumbua vipaji vya watu, kuonyesha baadhi, kuelimisha jamii. Kwa hiyo big up sana kwa EM Online TV. Vile vile niwakaribishe wadau wilaya ya Ludewa ambayo ni wilaya ambayo ina vivutio vingi. Kwa hiyo nadhani kupitia EM Online TV utaona vivutio vingi na huko ndo utaona kuna vitu vingi, mwenyewe utavutiwa. Kwa hiyo ni kushauri ndugu mtazamaji, karibu sana Ludewa.
Nyota ya kijana huyu iliendelea kung'ara zaidi baada ya kuanza kuonyesha kipaji chake vilivyo katika timu ya taifa ya watu wenye ulemavu na kuisaidia timu yake kupiga hatua kubwa na kupelekea mataifa ya nje kuona tena kipaji chake, huku viongozi wa taifa hili akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukitambua kipaji cha kijana huyu Frenk Ngailo maarufu kama Mbappe wa Bongo.
Sana. Mwanangu Frenk Ngailo, umecheza uwanjani, asante sana. Mungu akupe nguvu na wengine wote mkafanye vizuri zaidi. Umeonesha ulimwengu kwamba bwana nye tunaweza, na kweli mmeweza. Mafanikio ya vijana wetu hawa Tembo Warriors ni ushuhuda wa utekelezaji kwa upande mwingine wa kazi.
Niwakaribishe wadau wilaya ya Ludewa ambayo ni wilaya ambayo ina vivutio vingi. Kwa hiyo nadhani kupitia EM Online TV utaona vivutio vingi na huko ndo utaona kuna vitu vingi, mwenyewe utavutiwa. Kwa hiyo ni kushauri ndugu mtazamaji, karibu sana Ludewa bwana, wilaya pendwa kabisa na mbunge wetu mpendwa kabisa Joseph Kamonga ambaye na yeye ni chachu kubwa sana ya kushauri vijana, kuwapa moyo vijana ili kuendelea kupambana na maisha. Jambo la mwisho ni kusii kwamba yote haya utayapata kwenye chaneli yetu pendwa EM Online TV kwa updates nyingi zaidi, na utapata kuziona. Nadhani utafurahia na utaenjoy pia.
Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa, anatajwa kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kumsaidia kijana Frenk Ngailo kufikia ndoto yake haswa. Je, Frenk Ngailo ana lipi la kusema juu ya hatua alizofikia? Na hapa anaeleza.
Frenk Cassian Ngailo ni mzaliwa wa Njombe, wilaya ya Ludewa, wilaya yetu pendwa kabisa. Vile vile ni mchezaji wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, timu ya taifa. Vile vile ni mchezaji wa kulipwa nchini Uturuki, klabu inaitwa Izmir. Niko hapa mbele yenu kwa sababu kuu kama tatu hivi. Kwanza nipende kushukuru sana EM Online TV ambayo ilikuwa na chachu kubwa sana ya mimi kufika hapa nilipofika, Kwa sababu nasema hivi kwa sababu walikuja na kunifanyia interview ambayo kupitia interview hiyo ilinifanya mimi nipate just a sponsor kutoka kwa mbunge wangu mpendwa wa Ludewa, Joseph Kamonga, yes, ambaye alinisupport kwa kiasi kikubwa sana kwenda kufanya trial nchini Uturuki kwa ajili ya kupata klabu, na namshukuru Mungu, baada ya kufika kule katika kupata trial nilipata mafanikio na nikapata timu ambayo inaitwa Izmir ambayo iko Uturuki, mji wa Izmir. Kwa hiyo niseme hii Online TV walijihusisha kwa kiasi kikubwa na mbunge wangu akajitokeza na kunipa hiyo support.
Licha ya hatua hiyo aliyofikia, anasema mwenda kwao sio mtoro, ambapo anachukua fursa ya kuwataka wawekezaji kufika wilayani Ludewa kufanya uwekezaji katika miradi mbalimbali pamoja na kuwataka watalii kufika wilayani humo kufanya utalii katika wilaya ya kipekee yenye vivutio vya aina yake. Asante kwa kufuatilia EM Online TV. Msimulizi wako ni mimi Emmanuel Octavian.